Benki NMB ina kawaida ya kuweza kuchangia maendeleo katika jamii zetu, si tu katika kituo cha polisi au vituo vya polisi, lakini pia tunashiriki katika mambo mengi, ikiwa ni uchangiaji wa madawati kwenye mashule, lakini pia tukichangia vifaa vya afya kwenye hospitali mbalimbali. Leo hii benki NMB inashirikiana na kituo cha polisi Litembo kwa kutoa mabati ya kuezekea, mabati 104 yenye thamani ya shilingi milioni 3,848,000. Kukabidhi kwa mabati haya, sisi kama NMB tunajua kabisa ni fursa ya kuweka mazingira wezeshi kwa polisi wetu ambao watafanya kazi kwa weledi zaidi na kwa usahihi zaidi kuhakikisha wanalinda mali za watu pamoja na watu wenyewe, na hiyo itaendelea kuongeza tija kwenye mazingira ya ufanyaji kazi sisi kama NMB. Niendelee kuwashukuru wananchi wote wa Litembo kwa namna ambavyo mnaendelea kushirikiana na benki NMB. Tunaamini kwa sababu ya ushirikiano huu na kile tunachokipata sisi kama benki ndicho kinachotufanya turudishe kwenye jamii, na leo mnaona benki NMB inatoa haya mabati ni kwa sababu kuna kitu pia mmefanya kwa NMB.
Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru benki ya NMB, National Microfinance Bank, kwa kutualika sisi polisi hapa, lakini kwa namna pekee kutukabidhi bati, kukabidhi bati hizi 104 zenye thamani ya shilingi milioni 3,848,000. Ni hela nyingi sana. Sio hela nyingi kwa benki, lakini ni hela nyingi sana kuzitoa kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi. Kimsingi kama jeshi la polisi hatukubaliani kabisa na kuwa na kituo kama hiki. Sasa hivi vituo vya polisi ukienda kuviangalia ni vituo vya kisasa. Na mimi ulivyoniambia nakuja kukabidhi bati, nikajua mimi nikienda pale tunatafuta matofali. Sasa nilivyozikuta bati zenyewe, alafu nikazikuta na jengo, ngoja hizi bati tukarabatie tu hapa. Tukarabati hapa, lakini tujenge jengo lenye hadhi ya Litembo. Hili jengo tutalijenga sisi polisi na nyie wananchi. Nimetoka kule Mbinga. Wakati natembea hapa nilikuwa najaribu kuassess uchumi. Uchumi wa huku ni mkubwa, lazima tukubaliane. Uchumi wa huku ni mkubwa. Lakini Waroma wale wanasemaga kutoa ni nini? Moyo. Ila niwaambie kitu kimoja. Tuna bahati mbaya sana katika taasisi zetu nyingi, tunatanguliza kujenga vitu vizuri. Mimi sijaona nyumba ya nyasi toka nimetoka kule. Nyumba zina thamani nzuri kabisa ya nyasi, lakini hamna usalama. Niwaambie, ukiwa na mali nyingi kama una usalama ni sawa na vile una mali. Aidha mali zako zitapotea au maisha yako yatapotea. Wajanja wazuri wengi wakishakuwa na mali tu au wanataka kuweka mali, kitu cha kwanza ni kwenda kujenga kituo cha polisi.
Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wetu wa NMB kwa kuwa karibu na sisi kama wanajamii. Hongereni sana. Lakini asante, nichukue pia fursa hii kuwashukuru askari ambao wanaongozwa na kamanda RPC hapa. Afande RPC kwa Litembo una askari wanakuwakilisha vizuri sana. Sisi kama wanambuji tumewiwa na hawa askari, hatuna shida nao tarafa nzima. Kama ambavyo risala imesema, wanahudumia kata zote za tarafa ya Mbuji kwa maana ya kata tano ya Litembo, Kitura, Mbuji, Nyoni na Mpapa, lakini na kata jirani za tarafa ya Hagati. Sisi tumekuwa tukifanya nao kazi kwa ukaribu sana, na ndio maana tumekuwa tukishirikiana nao kwenye matukio mengi. Hata hili tukio la leo limetokana na ushirikiano wetu sisi na wao. Lakini pia tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2023 tulikaa kikao pia cha baraza la tarafa, tulikalia pale ukumbi wa Litembo.
Tulikuja kubaini kumbe kituo hichi kinavuja, askari wanaishi maisha magumu sana. Yaani mvua ikinyesha kuna muda wanakaa pembeni. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tukikarabati, tukaunda kamati ikiongozwa na diwani wa kata ya Kitura, alikuwa ni mwenyekiti nafikiri. Wakati wamekuja kuangalia kikarabati hichi kituo, kilikuja kugundulika kwamba kimeharibika vibaya, yani ukarabati ni ngumu. Tulimuuliza pia pale mkuu wa kituo Afande Mungu kwamba tuna karabati tunajenga kipya, akasema maelekezo ni kwa kutokana na RPC atakavyotuambia, lakini sisi tufanye kinachowezekana. Sisi kama tarafa ya Mbuji tulijipanga kwa vyote, tulijipanga kwa kukarabati, lakini tulijipanga pia kwa kujenga kituo kipya kama tutapewa maelekezo. Pale tulipitisha mchango wa harambee, nafikiri tulipata kama 60,000, lakini pia tulipata ahadi, Baba Paroko Fazangai alituahidi vifaa vyote ambavyo vitatakiwa kuja kwenye hichi kituo, yeye atatoa gari. Ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2023. Lakini pia tulisema ile kamati ikija iangalie kama itakuwa ni kukarabati, tukarabati kidogo, wakati huo tuangalie uwezekano kama itakuwa tutapata muongozo wa kujenga kituo kipya, basi tupewe ramani. Hawa hawa wanambuji kwa kuthamini mchango wa polisi na kwa huduma ambayo wanapata kupitia kituo hichi, tuliwiwa kabisa kwa pamoja, sio mimi, wenyewe wako hapa wajumbe, wenye viti wangu wa vijiji wako hapa, viongozi wa mkosi wako, watendaji wako. Tulisema kama itabidi kujenga, wanambuji tuko tayari kutoa tofali kwa ajili ya kuanza kujenga. Lakini mtu wa NMB aliyetuwakilisha siku zile alikuwa Geoffrey, afisa mikopo pale, alitoa shilingi 20,000 keshi, lakini akasema kama wao kama benki atapeleka kwa meneja wake watafanya utaratibu, lakini na utaratibu huo ni lazima barua iandikwe. Kwa hiyo barua iliandikwa kupitia ofisi ya Fande OCD. Nafikiri aliandika barua kwa watu wa NMB kuomba, na hatimaye watu wa NMB jinsi tulivyokuwa nao waliahidi kutoa bati, na hatimaye leo ndo wanakuja kukabidhi rasmi.